Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea habari njema kuhusu Green Card Lottery. Green Card Lottery imerejeshwa upya kwa vigezo vifuatavyo. Kwanza, kabla ya kusikiliza video hii, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Green Card Lottery ilifungwa, kwa hiyo kwa sasa hivi imerudi kwa kishindo. Kwa hiyo sikiliza vigezo ambavyo vinahitajika kwenye hii Green Card. Mwanzoni Green Card Lottery ilikuwa inachezwa bila passport. Mwanzo kabisa ilikuwa inachezwa kwa masharti ya passport, ikaja tena ikawa inachezeshwa bila passport. Sasa hivi vigezo vimerudi upya, lazima uwe na passport, hati ya kusafiria. Kwa wale ambao hawaelewi maana passport, hati ya kusafiria uwe nayo. Kwa hiyo hivi ndio vigezo ambavyo Green Card Lottery wamevileta. Kwa hiyo hichi ni kigezo cha kwanza kikubwa, lazima uwe na passport. Kuna wengi sana wananiuliza kwenye comment kwamba hiyo passport ni ile ya blue. Hapana, passport inayotakiwa ni hii hapa. Kwa unayetazama hapa, hii hapa ndo passport inayohitajika, hii kwa Watanzania. Passport hii hapa, hii hapa. Huku nyuma inakuwa hivi. Kwanza inakuwa ni ya blue, haiwi ya kijani. Ya kijani ni ile ya mwanzo ambayo haitakiwi. Kwa hii hapa ndo passport yenyewe original ambayo ni kubwa unavyoiona hii hapa. Hii ndio passport ya Tanzania kwa wale wa Tanzania. Kwa hiyo ili hichi ni kigezo kikubwa cha kwanza, uwe na passport. Nilishaelezea, kuna video zangu nyingi nilielezea passport unapata kwa njia gani. Sikiliza video za nyuma utaona nimeelezea passport unapata wapi na jinsi ya kuomba passport hata ukiwa online unajazaje ili upate passport. Kwa hiyo hichi ndo kigezo cha kwanza. Green Card wamerudi upya kwa kigezo cha kwanza, uwe na passport. Kigezo cha pili, unatakiwa kulipa $1. Kila mtu anayejaza Green Card Lottery anatakiwa alipe $1. Na pia passport yako lazima uiupload, yani pale kwenye kujaza form pale lazima passport yako uwe umeiupload vizuri. Yaani utajaza namba za passport sawa, ukishajaza zile namba lakini uupload vizuri, upige picha vizuri. Kuna sehemu ya kujaza, yani wamerekebisha vizuri, utaiposti kule. Kwa hiyo wakiwa wanapitia pitia, wanaangalia namba zako za passport umejaza. Ukishajaza zile namba hizi hapa, hizi hapa za nyuma, ukishajaza hizo namba, kwa hiyo unaiupload vizuri passport yako pale unawatumia. Na hii inaanza lini? Sikiliza kwa makini. DV Lottery inafunguliwa, yani itaanza tarehe 10 mwezi wa 4. Ndio itaanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 4. DV Lottery itaanza rasmi kwa wale wanaotaka kujaza, na itamalizika mwezi wa 5. Kwa wale wanaotaka kujaza fomu, changamkia fursa, uwe na pasipoti yako, na itaanza tarehe 10 mwezi wa 4. Tarehe 10 bado ni mbali mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo maandalizi, passport inatoka ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo kama wewe hauna passport, hangaika, nenda uhamiaji pale, utajaziwa kila kitu, utapewa passport yako. Kama unataka ya haraka, kuna pesa pale inaongezeka. Kama unataka ya mwezi mmoja, utatoa 150,000. Kwa upande wa passport, watoto hawahusiki. Yaani pale kama unajaza form, labda wewe Mr and Mrs, utaweka passport yako na ya mke wako. Watoto hawahusiki. Na pia passport ya mtu mmoja itabeba familia. Kama baba labda una passport, mama hana na watoto, sio lazima huyo mmoja wapo atawabeba wote. Na green card inaruhusiwa, yani una baba ukiwa unajaza mke wako na watoto, kama una passport mke wako hana, utamjaza, haina shida. Na mwanamke kama naye ana passport, wewe mwanaume hauna, utamjaza mme wako na watoto. Kwa hiyo hivi ndo vigezo vilivyokuja vipya kwa wale. Na upande wa picha, unavyoenda kupiga picha na majina yasomeke. Nitakwenda kuwaletea video inayofuata jinsi ya kupiga picha na inahitajika size gani na picha natakia iweje. Kwa hiyo endelea kufuatilia video zangu. Hivi ndo vigezo vikuu. Sharti la kwanza kabisa, passport. Passport ndo sharti kubwa la kwanza, yaani unahitajika uwe na passport.
Yaani hili ndo sharti kubwa kuliko chochote. Ndo haya masharti waliowaleta na vigezo ndo hivi. Uwe na passport, picha yako lazima iwe nzuri, ivutie. Unatakiwa pia kulipia $1. Najua mmenisikiliza na mmenielewa. Endelea kufuatilia video zangu, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare kwa wengine, kwa wale ambao wanatamani passport, yaani wanatamani kuwa na passport, wanahitaji passport, fuatilia video zangu. Kuna video nilishaelezea jinsi ya kupata passport, yani kujaza fomu ya passport ukiwa online, yani online kama wewe hutaki kwenda kule uhamiaji, unaweza ukajaza pale na ukalipia kisha ukapata passport yako ndani ya mwezi. Kwa hiyo endelea kufuatilia video zangu, najua mmenielewa. Asanteni kwa kunisikiliza.